Mambo ya ujanja ujanja ule ambao hauna tija wala maana kwenye jamii, hebu tuachane nayo. Tulipe kodi, lipa kodi yako. Na fedha mara nyingi kodi hizi si kubwa hivyo, zinalipika, isipokuwa tu kama nilivyosema ni zile tabia zetu ambazo kuna watu wachache wanazo, hata nyumbani hataki kutoa hela, anaona kama anaibiwa. Sasa hebu tubadilike kidogo. Wengi wamebadilika, lakini wale wachache ambao bado hawajabadilika, basi ni vema wakabadilika. Lipa kodi yako vizuri, chukua mzigo wako, nenda kauze kwa amani, fanya biashara yako kwa amani. Hata biashara utaiona inakuwa kwa sababu hujaiba. Usipolipa kodi umeiba, na hujamuibia mwingine, umejiibia mpaka wewe mwenyewe tena, kwa sababu kimsingi fedha hizi zinazokusanywa ndizo zinazorudi tena kwetu kutuletea huduma muhimu, ujenzi wa mashule, mahospitali, barabara, maji, umeme, you name it, madawa hospitalini. Tunaona maambulensi yapo kila mahali sasa, tunatoa vyakula kwenye mashule huko na nini, vyote vinatokana na mapato haya. Sasa tusipolipa, na sisi hawa hawa ndio wagonjwa watarajiwa, sisi hawa hawa ndio tunaotaka kutumia barabara, sisi hawa hawa ndio tunaotaka maji, sisi hawa hawa ndio tunataka watoto wetu waende mashuleni. Halafu tunaohitaji huduma hizo hatutaki tena kuchangia ili tuzipate. Nadhani pale tunakuwa tunajiibia wenyewe,
Haya ni maelezo ya mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi mbele ya vyombo vya habari mkoani Mara wakati akizungumza na viongozi wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA wakiwa chonjo waliofika ofisini kwake Februari 7, 2025.
tunajiibia wenyewe. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mara na walipa kodi wa mkoa wa Mara, tuhakikishe tunalipa kodi kwa wakati na bila basi kuwepo kwa zile kashikashi. Tumekwenda vizuri nusu hii ya mwaka, na mwaka jana tulienda vizuri. Sasa mwaka huu tuendelee, tuende vizuri. Serikali kwa upande wetu tutahakikisha kwamba miundo msingi na mazingira ya kumwezesha mfanyabiashara na mlipa kodi yoyote ile shughuli zake zinafanyika vizuri, tutahakikisha mazingira hayo yapo. Niwapongeze Wanamara, nikutakeni Wanamara tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kulipa kodi kwa hiari. Asante.
Oh, pesa kuna majina mengi, mara pesa, oh mara fedha, oh pesa we ni kitu gani?
Akizungumza awali kabla ya mkuu wa mkoa wa Mara, meneja TRA mkoa wa Mara alisema kuwa TRA kwa juma hili ni wiki ya shukrani kwa mteja, ambapo kwa Dar es Salaam mgeni rasmi alikuwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika kukamilisha hilo hapa mkoani Mara wamempokea ndugu Wahaba Matengo ambaye ni naibu kamishna wa uwekezaji na biashara kutoka TRA makao makuu. Kwa upande wake, naibu kamishna wa uwekezaji na biashara ndugu Matengo aliupongeza mkoa wa Mara kwa kuvuka malengo ya ukusanyaji wa mapato katika miezi 6 ya mwanzo, huku akipongeza juhudi hizo za serikali kwa kufanikisha hilo.
Yaani mwezi huu tunakamilisha zoezi la kuwashukuru walipa kodi na wadau wote wanaosaidia TRA kutimiza majukumu yake katika kusaidia serikali kuweza kutimiza majukumu yake mbalimbali. Na sherehe yetu kama awali ilivyotangulia ilifanyika tarehe 23 mwezi wa kwanza, mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais, na kama ilivyo ada mkoani kwako pia alikuwepo mwakilishi ambaye mlipa kodi bora, alipokea zawadi siku ile kuwakilisha mkoa. Lakini baada ya kuona zoezi limeenda kwa ufanisi na umuhimu wa wananchi kuchangia kodi serikali, tukapata Mheshimiwa Rais aliamua kuchukua zoezi hili Kwa mwaka wa fedha unaokuja, zoezi hili la utoaji wa tuzo litakuwa chini ya Mheshimiwa Rais na ofisi yake, kwa maana anaona umuhimu wa walipa kodi kwenye kuweza kuwezesha serikali yetu kutimiza majukumu mbalimbali kwa jamii, miradi ya maendeleo na masuala mengine. Lakini pia nichukue nafasi hii kukupongeza kwa mkoa wako kuweza kuvuka malengo kwa mwaka uliopita, umepata kwa ufanisi wa 104%, na mwaka huu kwa kipindi cha nusu mwaka mkoa wako pia umevuka malengo. Ulipangiwa kukusanya bilioni 94 lakini umekusanya bilioni 98. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushirikiano, na kama tunakumbuka wakati Mheshimiwa Rais anamwapisha kamishna wetu alisema kama TRA tuweze kukusanya kodi kwa kushirikiana karibu na wadau bila kutumia nguvu, kusaidiana, na hilo limefanyika na matokeo yamekuwa chanya. Tumeweza kuperform vizuri mpaka nusu mwaka, na ni matarajio yetu tutaweza kuvuka zaidi chini ya kwa mkoa wa Mara kwa usimamizi wako, lakini kwa taifa kwa ujumla. Lakini kabla ya kumaliza, ningependa pia kutoa salamu kutoka kwa kamishina mkuu ndugu Yusuf Juma Mwenda kwa ushirikiano wa serikali ya mkoa, kwa meneja na TRA kwa ujumla, lakini pia wafanyakazi wote wa TRA kwa ushirikiano tunaopata kwenye kutimiza majukumu yetu. Asante sana.
Pesa kama maua, pesa umeumbwa na nani? Pesa unasumbua akili za watu, tunahangaika kukutafuta wewe pesa. Pesa pesa kama maua, pesa umeumbwa na nani? Pesa unasumbua akili za watu, tunahangaika kukutafuta wewe pesa. Ukupata wewe shida, ukipatikana pia matatizo, tukuelewe vipi wewe pesa, pesa. Katika mazuri pesa upo, katika mabaya pia upo, tumuulize nani, nani pesa, pesa.
Mtayarishaji wa makala haya akiwa katika kikao hichi alibaini kuwa katika ulipaji kodi ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zipo haki za mlipa kodi ambazo watumishi wa TRA na mamlaka yenyewe ina wajibu wa kuzingatia kwa huyu huyu mlipa kodi wa Tanzania, ambapo ni mimi na wewe. Kwanza ni uadilifu katika utendaji, ambapo mlipa kodi ana haki ya kutekeleza sheria ya kodi kwa uadilifu wakati wa kuamua kiwango cha kodi ili kumwezesha kulipa kodi kiasi cha kodi kinachostahili. Pili ni faragha na usiri. Mlipa kodi ana haki ya kuwa na faragha na usiri wa taarifa binafsi na za biashara zinazopokelewa TRA, isipokuwa kama sheria inaruhusu uwekaji wazi wa faragha na usiri huo. Tatu ni kuaminiwa. Mlipa kodi ana haki ya kuaminiwa isipokuwa kama kuna ushahidi unaoonyesha vinginevyo. Nne ni kupinga makadirio ya kodi. Mlipa kodi ana haki ya kupinga makadirio au maamuzi mengine yote yanayofanywa na TRA katika mazingira ambayo haki hiyo inasimamiwa kisheria. Tano ni manufaa ya kodi. Chini ya sheria ya kodi, walipa kodi wana haki ya kupanga masuala yao ya kodi ili kupata faida kwa kiwango cha juu kinachoruhusiwa na sheria za kodi. TRA inatumia sheria za kodi kwa utaratibu thabiti kwa walipa kodi wote. Haya yote mambo makubwa matano yakiambatana na wajibu wa pande zote mbili kukamilisha malipo ya kodi kila siku inayokwenda kwa Mungu. Kwa hakika kikao hiki cha mkuu wa mkoa wa Mara na TRA aligusia kwa kina hoja hizo moja baada ya nyingine, huku mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi akiomba wananchi wa mkoa wa Mara waendelee kutoa ushirikiano kwa TRA, maana ushirikiano kwa TRA ni kutoa ushirikiano kwa shughuli za maendeleo za mkoa wa Mara na shughuli za maendeleo za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa madaraka.
Pita, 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 ila, pita, pita, pita,
Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize. Pesa, pesa, pesa,
Ni maua.
Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize.
Baada ya kikao hichi ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, Kanali Evans Alfred Mtambi akiwa amevalia suti ya rangi ya samawati na kofia maarufu kama ile inayofahamika kama Mungu Usinione, aliagana na uongozi wa TRA mkoa wa Mara na akaendelea na ratiba zingine. MwAnA kwetu upo, kumbuka tu uadui wa TRA na mlipa kodi katika ukusanyaji wa mapato ni mambo ya kizamani. Jina langu ni Adeladius Makwega kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara.
Ukipata pesa matatizo, ukikosa pesa matatizo. Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize. Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize. Ukiwa na pesa matatizo, ukikosa pesa misukosuko. Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize. Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize.
Pesa, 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 ila, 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 pesa, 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 ila, pesa.